Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Le général Dangote,
Anachukua, anaweka,
le grand Mopao.
E bwana, mwana HAS_BILLION, kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kutazama wimbo mpya wa Diamond Platnumz, basi ninao uhakika ya kwamba huenda wakashuhudia vile vitu ambavyo havijawahi kujitokeza kwa kipindi kirefu. Mpaka sasa hivi wimbo huu umeandika rekodi ya kuwa wimbo pekee wa Diamond Platnumz ambao umefanikiwa kwa kuwa na views walio wengi zaidi, views ambao wamepatikana ndani ya kipindi kifupi, yani ndani ya masaa yapatayo 9. Tunaamini ni lazima views wapatao 1 milioni watakuwa tayari wameshapatikana. Na ninavyoongea right now, unavyonisikia ni kwamba video ndani ya masaa yapatayo 7 tayari ina views zaidi ya 971,000 ambao amepata airtime ya kuweza kuitazama, lakini pia ambao amepata airtime ya kuweza kuiangalia kwa namna ambavyo imeweza kuachiwa. Nimepata airtime ya kuweza kutazama idadi ya watu ambao wamecomment, nikapata airtime ya kutazama ambao wamelike, nikaipata airtime ya kuziangalia zile dislike pia ambazo amezipata, nikaconfirm ya kwamba hii ni miongoni mwa video ambayo itakuwa ina ushawishi kwa kuwa na views wengi kwa mara ya kwanza ndani ya muda mfupi. Mimi naomba nikuache utazame namna ambavyo watu wameweza kuichambua. Hawa wote ni wachambuzi makini wenye media mbalimbali ambao wamekaa na kuweza kudadavua namna ambavyo huu wimbo umesababisha kuweza kupata hizi views, lakini pia namna ambavyo kwa upande wao wameona ufundi ambao umetumika kwenye hii video unastahili kuipatia views walio wengi ndani ya muda mfupi, tofauti na vile ambavyo watu tunaweza tukawa tunategemea. Mwana HAS_BILLION, hebu tuingie pamoja kutazama namna ambavyo watu wameweza kuichambua hii video na sababu ya hii video kuweza kupata idadi kubwa zaidi ya views.
Aha. Tuna flow. Aha, vinu vyanuka, hatimaye mzigo uko hewani right now. Ni video ya ngoma ya Waya kwake Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide all the way kutoka huko DRC Congo. Unaweza kumuita pia Grand Mopao Mokonzi, unaweza kumuita Nkolo Lupemba, unaweza kumuita Mokolo Bilanga, Bosi ya Mboka. Na nimekuletea hapa uchambuzi, siko mwenyewe, niko na
Dakika ya pili sekunde ya 14 tumeweza kumuona kwa mara ya kwanza mtu mzima Papa Koffi Olomide anaonekana, akiweza kuonekana. Ya bana, I go by the name Stefano Temo all the way from Tanzania, by the way, that's all I know. Lakini kitu kizuri ni kwamba tunachambua leo, au sio? Let's just keep in touch kwamba video ni kali imetoka na hatuko peke yetu, tuko wengi kinoma noma. Kuna HAS_BILLION, man, what's up?
Bwana ni noma, yani hii inaitaga ni noma. Nadhani kwa kila mwana HAS_BILLION ambaye amepata nafasi ya kuweza kuitazama audio ya Chibu Dangote pamoja na mzee Koffi Olomide, basi alikuwa ana mategemeo makubwa kuweza kutazama kile ambacho kitafanyika kwenye video, na kama Mido Simba alivyokuambia, lakini pia the big time ambao nimeisikia kutoka kwa my big boss, na mwitaga hivyo Stefan Tem, ameweza kudokezea juu ya ujio wa ngoma mpya kwa njia ya video, Diamond featuring Koffi Olomide wa official video. Dakika 2 ambazo zimepita tayari video nimeshaidaka. E bwana, naomba nisogeze mic kwa moja kati ya watu ambao watakusogezea uchambuzi mkubwa zaidi wa kile ambacho kinaenda kujitokeza.
tuko hapa kuichambua video ya ngoma ya Waya kwake Diamond Platnumz pamoja na Koffi Olomide all the way kutoka kwa DR Congo. So naomba tusipoteze muda sana. Kwa wale ambao tayari wamekwisha tazama kichupa cha ngoma hiyo, nadhani wanafahamu balaa ambalo liko humo ndani. Sio poa. Kuanzia codes, nimependa set zote, nimependa the way ambavyo Diamond Platnumz, as you know, kwenye kamera anakuwaga mdudu mwingine kabisa, anakuwaga mnyama. Lakini pia nimependa confidence ambayo alikuwa nayo Koffi Olomide. Umependa kitu gani ndani ya video, Stefano Tem?
Kwanza kabisa niweze kusema congratulations kwa director Ken, man. Huyu jamaa anazidi kuweka kitu cha tofauti kwenye game. As you can see, tumeangalia video yote, tumeitazama pamoja, tunaona shoti za tofauti. Hicho ni kitu cha kwanza lazima niseme congratulations kwa Ken. Anazidi kuimprove day to day. I don't know, man, it's all about WCB, lakini mimi naweza kuzungumzia video kuanzia upande wa mavazi, man. You see how people wamepiga kodi kule za kijama. Unaona jinsi ambavyo watu wanasema kwamba Papa ameweza kumuumiza Diamond, lakini I don't know if that is true, man. What you say about yourself, man? I don't know, but this is like when, where?
Papa amekaa kwenye game kwa zaidi ya miaka 30.
Yeah.
Ameshoot video nyingi sana. So nimependa kuona ndani ya video ya WAAH ameplay part kubwa na confidence yake ni ya hali ya juu. Watu wengi tulikuwa tumezoea kuona Diamond Platnumz akifanya ngoma na wasanii basi anawapoteza kweli kweli, lakini kwa Grand Mopao Mokonzi hali imekuwa ya utofauti kidogo. Grand pia namzungumzia Koffi Olomide amepambana kweli kweli na hajaonyesha uzembe uzembe ndani ya ngoma hiyo.
E bwana, moja kati ya vitu vizito ambavyo kila ambaye amepata nafasi ya kuweza kuitazama na kwa yule ambaye hajaitazama akiwa anatazama kupitia hii video, naomba nikwambie kwamba wanasemaga kwamba moja kati ya mambo ambayo inabidi uyaepuke ni kumshirikisha Diamond Platnumz kwenye ngoma yako. Yaani ukijichanganya ukamshirikisha Diamond Platnumz kwenye ngoma yako, jua kwamba umepotezwa. Lakini kwa kile ambacho kimefanyika humu ndani, nadhani Kide ameweza kukitazama. Hebu Kide kwanza niambie brother wangu, kile ambacho kimefanyika.
Yeah, me, for my side, I wish kama ningemjua stylist wa hii video ambaye ameweza kuwavalisha. For real, yani trust. Labda kuna mmoja ambaye alipata nafasi. Ilikuwa ni Noel au nani huyu jamaa ambaye amewavalisha?
Hatuja confirm.
Nimeona Noel alikuwa na
Honestly speaking ni kwamba nimependa, ni ubunifu wa mavazi ni mkubwa sana, lakini pia mavazi ambayo tumeona pia jana pia kama tulibahatika kuiona live. Kuna baadhi ya mavazi ya kuna tulibahatika kuiona live.
On stage.
So ni kitu kizuri sana. So mi kwa upande wangu ni kwamba sehemu ya mavazi nimependa sana kwa sababu kama alivyosema HB ni kwamba Diamond ni mtu ambaye ukishamshirikisha get yourself ready, kwa sababu anaweza kukuficha sio kwa kuimba. Ukimshinda kwa kuimba atakuja kushinda kwenye video. Yani kwenye video anakuwa anakamia sana. So for my side, big shout sana kwa ambaye amewavalisha. Wamependeza sana, afu ni ubunifu mpya. Japokuwa watu wamedisi sana zile moka jamani. Diamond na moka hizi. Koffi unatuharibia mtu wetu. Watu wamecomment sana.
It's all about ubunifu na ndio maana wakawepo ubunifu wa mavazi. So nimekuambia kwamba nimependa kuanzia dressing codes zote, nimependa pia moves zote. So madancers ambao wamehusika kutengeneza hizi style zote kama ni Mose Iyobo sijui nani, wamefanya kazi kubwa sana. Nimependa kila kitu ndani ya video. In short, video ni kali. Mi video kama hizi na ngoma kama hizi wanaziita ngoma na nusu, sio ngoma moja.
Bana, kuna ukubwa wa kipekee kwenye hii video. Kuna vitu vingi vya tofauti, tumeweza kuona scene tofauti tofauti zimeweza kubadilishwa, location tofauti tofauti. By the way, inaonekana hii video pia kitu ambacho nimegundua, iliweza kushutiwa pia wakati ambapo kulikuwa kuna mvua. As you can see, kuna shot fulani hivi nimeweza kuona labda it's a mistake, I don't know if it's a mistake, lakini kwa wale ambao wameweza kuangalia vizuri watakuwa wameweza kuona kwamba jamaa walishuti video pia kwenye mazingira magumu, kwa kuna mvua na mambo kama hayo, lakini all at all tumeweza kuona kitu kizuri, au sio?
Yes.
Kwa hiyo nimeweza kupita na comment hapa za wadau wawili watatu, wanaweza kusema kwamba mbona karibia wote wana vitambi kasoro Mondi, ila video hatari sana. Umeona eh? Kwa hiyo yani ni moja ya comment ambazo nimesema kabisa, yani nikasema siwezi kuiacha hii.
No man.
Bana, kwa hiyo kuna vitu vingi vya tofauti by the way. Everybody ameweza kuona kwa upande wake. Hebu niambie na wewe ambaye unatazama sasa hivi, wewe ni kitu gani cha tofauti ambacho umeweza kuona kwenye video ili tuweze kujua kwamba kuna nini ambacho kinaendelea, au sio? Kwa nyie mmeweza kukutana na nini mwanangu?
Bana, subiri, kuna utofauti mkubwa sana na Mondi anaweza kawa bado anaendelea kubeba zile rekodi kila siku ambazo zimekuwa zikivunjwa na tunashuhudia kwa sasa hivi ikiwa ndani ya dakika 21 ana almost 41K views
What?
Sio jambo la
41.
Lakini that's on real.
kawaida mzee.
Hizo ni kwenye real.
Yeah, YouTube. Yani ndio nakwambia sasa, yani on real. Bado nakuangalia sasa, ndio nakwambia zaidi ya 41,000 sasa hivi ushatazama, lakini pia likes, sisi tunakaa, sisi ni YouTubers tunajua ugumu wa likes. Lakini ndani ya dakika 20 mtu anaweza kuwa likes 5,900. Just imagine. Umeona, japokuwa dislikes pia zipo kama 100 na kitu, kwa sababu unapofanya kitu kizuri pia lazima watu wanakuwepo ambao kuna negative points, yeah.
Alafu nikwambie kuna ambao wanakosea kwa bahati mbaya, badala ya kubonyeza like wanajikuta dislike.
Kwa hutaki kuamini kwamba hizi dislikes hazipo.
Yani kwa kifupi, kwa ngoma namna ambavyo imetoka imekuwa ni kali. By the way, mwana HAS_BILLION na mwana Mwendo Kasi, mwana Time TV, mwana Mido Simba, nikwambie tu kitu kimoja, hakuna kitu kigumu kama kutengeneza video yenye urefu wa dakika 4 na masekunde kadhaa. Video nyingi ambazo tumezoea ni video ambazo zinaendaga dakika 2, dakika 3 maximum. Sasa kwenye hii video nadhani kama nilivyosema, ubunifu, namna ambavyo ameimba video dakika 4 kuitazama bro, huaga sio masara. Stefan Temu anajua hiki kitu.
Bana, mimi na kitu kimoja ambacho nakiona hapa. By the way, as always tunajua Diamond ni mtu wa kuweza kuvunja rekodi day to day. Unajua na muda ambao ameweza kuachia video ni mchana mapema sana. Kwa hiyo we expect this video ndani ya masaa 24 itakuwa imeweza kuweka historia nyingine Yani kwenye career ya Diamond, au sio? Let's just wait and see. By the way, hicho ni kitu ambacho nakitegemea mimi binafsi kwa sababu muda ambao video imetoka, watu wengi walikuwa wanaisubiria kwa hamu. Tumeweza kuona audio ndani ya siku 4 ilikuwa na views milioni 2 na up to this time na zaidi ya milioni 2 na laki 2. Unaweza kuona jinsi gani ambavyo umati mkubwa ama wingi wa watu wanatamani kuweza kuona video. Finally the video is out. Mimi nasubiria tu kuweza kuona matokeo yatakayoweza kuendelea baada ya video kuweza kutoka.
Yeah, sure.
Yeah, sure, for real. By the way, that's all happening for now. I think it's better if tukaishia hapa. Au kuna jambo la kuongezea hapa mjomba?
La kuongezea ni kusoma maoni ya watu wawili watatu, tuone mashabiki wao wamepokeaje ngoma. Kwa sisi tunaweza kusema ngoma ni kali, ngoma ni ajeni gani? Kumbe kuna baadhi ya mashabiki wanaona kawaida tu. So naomba nisome maoni ya watu wawili watatu tu. Nione wao wamepokeaje ngoma. Nianze na huyu anaitwa Cool Tense, anasema kwamba he never disappoint, African Goat, music vibe, flow, dance, how do you feel the WAAH? So amesifia tu ngoma. Lakini kuna huyu mwingine anaitwa nani huyu Evan, anasema kwamba wanaoamini hii ngoma itaingia kwenye ngoma 4 bora duniani, kwamba zitapata views wengi zaidi duniani, ndani ya ngoma 4 bora zilizotoka mwaka huu 2020.
Duniani. Hebu asisitize.
So yeye anaamini hivyo kwamba itafanya maajabu hayo. Huyu anaitwa Let's Talk Nasaha anasema kwamba love the idea that Diamond Platnumz anataka kutudaka kote kote. Kama utapenda nyimbo utapenda video, kama sio video jinsi alivyovaa, kama sio alivyovaa basi jinsi anavyocheza. So creative. So watu wengi wanamsifia Diamond Platnumz kwa kitu ambacho amekifanya ndani ya video hii, na it's your time now. Ni muda wa kusoma maoni yao, sio?
Usituguse,
So utata umeisha au? Ile ngoma kali ya Novemba tumemaliza au?
Mimi nadhani ni
Au utata bado upo? Ngoma kali ya Novemba jamani, hatujadilini sasa. Ngoma kali tumemaliza utata au?
This is the movie, man. Hii ni movie, hii sio video, hii ni movie.
Let us chillax. Can I have some popcorn please?
No man.
Kuna jamani, kuna music video alafu kuna movie.
No man. Yeah. Yeah.
Sasa it's a
Yeah, for real, that's the reality.
Hii ni movie.
Yeah.
let's wait and see.
Two African Goats, Diamond Platnumz pamoja na Koffi Olomide wamekutana
Yeah.
Yeah.
ndani ya kichupa. Hivi unajua wasanii karibia wote ambao wamekuwa wakishoot na Diamond, Diamond alikuwa akiwapoteza vibaya sana katika video.
Yeah.
Lakini Koffi Olomide nimeongea pale mwanzoni kwamba amekaa kwenye game kwa zaidi ya miaka 30. So ameshoot video nyingi sana, ana uzoefu mkubwa sana. That's why unaona anajiamini sana kwenye kamera, anajua kucheza na kamera. Diamond Platnumz pia ni mnyama since day one.
Kuna mauno kule yameonekana, kuna mauno ya hatari.
Kuna maudo kama yote
Yeah.
Naona mnazunguka sana. Mimi ndo unataka kutuaminisha ni kwamba for the first time Diamond katulizwa.
Who killed it?
hajatulizwa.
Who killed it?
Yani
Who killed it?
Point ya msingi.
Nani ameua?
Bwana, nadhani watazamaji ambao wamepata time ya kuweza kuitazama pia, hebu tuambieni kwanza, kwa sababu mwanzoni mimi naitazama, mwanzoni audio inatoka, nilijua kwamba cha kwanza kabisa Diamond Platnumz lazima atamwaibisha mzee. Lakini mara baada ya audio kutoka nikaisikiliza, nikajikuta nampa asilimia ambazo zilikuwa hazivuki 50 Diamond, lakini pia nikampa asilimia ambazo zilikuwa hazivuki 50 Papa Mopao. Sasa kwenye video, twende kwenye video, nani
Eh bana,
Video imekuwaje?
kakarisha mtu? Bwana hii
ongea ukweli. Usikwepe kwepe, ongea ukweli.
nawachia watazamaji wethu pia watuambie kwa upande wao, kwa sababu na uhakika wanaweza.
Mido tayari kashaonesha upande wake.
No, mimi nimesema kwamba wamekutana two African Goats, Diamond Platnumz pamoja na Koffi Olomide.
Mimi nasemaje?
Diamond ni mnyama sana kwenye upande wa video.
Yaani cha kwanza
Hapa amekutana na msanii ambaye pia ana uzoefu mkubwa kwenye video, lakini Diamond still naona ametisha.
mimi nataka ni
Cause ukiangalia Koffi Olomide ameonekana sehemu ndogo tu. Diamond kuanzia moves zote anacheza yeye sana nini.
Mimi nataka ni add point hapa, au sio? Uhalisia ni kwamba Papa Koffi Olomide hajaonekana sana, au sio? Lakini kwa ile nafasi ndogo ambayo ameweza kuonekana, meni kaitumia vizuri sana, ametisha sana na that's the reality, au sio?
Ameitumia. Nipe tano, nipe tano, nipe tano. Nipe tano.
Tano kutoka kwa HAS_BILLION unaipokea.
Nipe tano wanangu.
Kwa hiyo uhalisia ni kwamba Diamond always lazima kill. That's a video ni ana own song, au sio?
Yeah.
Diamond ameumiza sana, huo ni uhalisia 100% nampa sifa nyingi sana kwa director Kenny, na this time naweza kusema kwamba hii ndio video yangu mimi bora ya huu mwezi Novemba. That's the reality. Yani kwa mtu ambaye atakataa, mimi nakwambia, yani kwa ambaye atakataa aje anifuate alafu tuongee naye kwa fact, au sio?
Nini? Ngoja, ngoja. Ngoja niingie.
Na nakwambia tu, yani ni video ambayo inaonekana imeshtua indoor cha kwanza, lakini shoti nyingi zina ubunifu mkubwa.
Ngoja niguse kitafu. Kandamizi.
Yani kwa wale ambao wameweza kuangalia video vizuri, kwa hiyo that's all I can say for now. Na mimi naondoka, siongei tena.
Mi naomba niwaambie kitu.
Uchambuzi umeishia hapa kwa upande wangu. Video kali ya mwezi.
Mi naomba niwaambie kitu. Unajua siku zote watu ambao wameendelea huwa wana tabia ya kuthamini vijana ambao wanakuja. Kama mnakumbuka kuna wimbo ambao Diamond Platnumz alitengeneza kutoka nchini Marekani, wakawa na dance na moja kati ya wasanii ambao ni wachezaji wazuri. Diamond alikiri akasema kwamba wakati wanashoot ile video Yule jamaa alikuwa anamwachia, kama sijasahau ni Neo. Walisema kwamba Neo ilibidi baadhi ya vipande amwache Diamond ajaribu kumiliki kwa sababu ya uwezo aliokuwa nao. Sasa Papa Mopao, nina uhakika kuna baadhi ya sehemu kama ile Lukamba aliamua kumwachia ili mambo yaende, lakini kubwa zaidi ni kwamba wameua.
Subiri hapo hapo na mimi nikazie, kwa sababu video director ni Kenny. Kenny ni mfanyakazi wa Diamond Platnumz, wanafanya pale.
Ndo naye edit.
So kama wanavyosema washikaji, huenda kuna mapande ya Mopao yamefichwa jamani. Labda hivyo, labda.
Mido, umemwona anachokiangalia?
Nisikilize.
Oya,
Watume behind the scene, watume behind the scene ipostiwe tuone.
Sikia, sikia, sikia.
Kwa hizo moves hivi unajua Grand Mopao, Bosi Amboka ana style zake siku hizi ambazo anacheza, akompliketishi sana, wala hatumii nguvu.
Yaani ngoja, walisema ni kwamba sikia. Hapa tumii nguvu. Unajua Monde anatumia nguvu.
Lakini Diamond ame zile moves ambazo alikuwa anacheza Diamond, Bosi Amboka asingeweza kucheza kabisa, total asingeweza kucheza.
Naomba nikwambie kitu Mido, uelewe. Mido, naomba uelewe kitu kimoja. Kwenye mpira.
Uchambuzi umeisha.
Kwenye mpira.
Uchambuzi umeisha.
Kwenye mpira. Oya!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.